Nuru Okang'a. Na Nuru Okang'a ni mtu ambaye amesimamia ukweli. Wale vijana wako Kenya mzima, Nuru Okang'a ndiye amesimamia ukweli. Omosh anafuata namba 2. Hao wengine ni wakora, wanafanya biashara. Na alika hapa kuongea mambo fulani. Babu, tumeona baba yetu Raila Odinga tunampenda sana. Na mimi napatia Raila Odinga heshima yote ile amepigania hii nchi mpaka akaleta multiparty. Sasa hivi tunatawala, tunajisikia tuko Kenya. Unaweza ongea kitu yoyote kwa rais na unashikwa, unawekwa ndani, na tena maloya wako wanakutoa. So hiyo kazi yote nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa kufight, kwa sababu wakati wa Moi haungefanya ngwe. Wakati wa Moi ulikuwa unatingisha kidole ndio maendeleo ikuje kwako. Akipita hata kwa barabara, kama we ni chief, usipotingisha kidole asubuhi unafutwa kazi. Akisema nataka ng'ombe fulani, unapeleka hizo ng'ombe. So Raila Odinga alicome out akapigana na hiyo dikteta akamaliza. But mimi nataka niambie Raila Odinga jambo mbili ama tatu. Ni baba ambaye ako na miaka mingi kunishinda, ambaye ako na advisor wasomi kunishinda, ako na kila kitu kunishinda. Lakini saa zingine tukiona watu wakimess Raila, sisi kama mashabiki wake, sisi kama wafuasi wake, ndio tunasikianga uchungu. Hao watu wengine wakishamumess wamefanya biashara, wanaenda kukula mzuri, wamepata kama ni mbunge amepata kiti ya mbunge, kama ni governor amepata governor, kama ni senator amepata senator. Na mimi nataka niambie baba, wale watu ambao wako serious na yeye, jinsi nimeona hizi rally ametembea, yule mtu ako serious na Raila Odinga, Babu Owino, although tujamuona kwa hizo mikutano, lakini Babu ako serious na Raila Odinga. Number 2, Edwin Sifuna, kijana yetu Mluya hapa, ako serious na Raila Odinga. Number 3, yule mbunge anaitwa anatoka kwa Mboka, ni yeye ndiye amechaguliwa na chama ya Azimio katika Bungoma County peke yake. Number 3, tunaona Caleb kutoka Hamisi ako serious na ODM.
Otiende Amollo.
Number 4, Otiende Amollo na huyu mama Omili Gesagesa. Wale ndi watu ambao wamesimama na ODM. Alafu tunaenda Narok, Olekina Ledama, although haendi hizo mikutano, lakini tunajua ako nyuma ya Raila Odinga. Sasa pointi yangu ni hii, ile kitu mimi inaniumiza kila wakati, na tangu baba ataje huyo mtu Mombasa aliniumiza roho. Junet, mimi Junet ni mtu ana ukoo hapa Kenya. Kitu ya kwanza ni Msomali, ametoka kule Somalia kukuja kudandia Raila Odinga hapa Kenya, ili mali yetu akipata hapa pesa anapeleka Somalia. Mimi nataka niambie Raila Odinga for free, na sijaongea hivi kwa sababu ya interest yangu, naongea hivi kusaidia mtu mahali, naongea hivi kusaidia pengine ODM 2027. Kama umetegemea Junet kwa kampeni zako za 2027, basi hauko serious na hii kiti ya president, hauko serious. Tunaweza sema we ni joka. Kwa sababu gani? Junet mmoja wakati wa kampeni, unajua sasa hii Junet amenyamaza. Wakati wanavunja parliament, unaweza ongea ile kitu unataka kuongea, hautashikwa na mtu yuko kwa kampeni. Saa hii wananchi wanapitia njaa, watu wanahangaika. Wakina Junet wale walikula pesa ya agent wamekaa hawana haja, kwa sababu Junet ni mbunge. Junet amefanya Raila Odinga amekosana na watu kule, watu wa maana, kwa sababu hii mambo ya kupeana direct ticket. Na mimi nataka niambie Raila Odinga for free, hii mambo ya kupeana, na si pengine tunaweza raumu, tunaweza sema Raila Odinga, na si Raila Odinga anapeana. Nataka niambie Edwin Sifuna na Aladwa, hii mambo ya kupeana direct ticket muachane nayo.
Hii kitu ndio ina mess chama. Mtu kama anataka kiti, hata kama mimi Nuru Okanga 2027 majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kama nitasimama, na nimesema nitasimama, kama IEBC wataprove ya kwamba Nuru Okanga ako tik kusimama, mimi singependa nipewe direct, twende kwa nomination. Wananchi wakiamua nitarudi, nitaongoza, na kama atasema nirudi nyumbani, nitarudi nyumbani. Kwa hivyo Raila Odinga, mimi nataka nionye Junet. Umeona yeye Junet amepea mtu mwingine pesa mwenye sitataja kumtetea kwa media, aongee uzuri wake, ampake mafuta, anamtetea kwa sababu amempea pesa. Lakini kuna watu wale wanaumia kama sisi ambao tunataka hii chama ya ODM, IEBC ikifanyiwa reform, ODM pia ifanyiwe reform, ndio tukue na candidate 2027 yule ataweka chini Ruto. Lazima ODM tufanyie reform, tuweke Junet kando. Junet aende Somalia adili na Maoria huko. Junet si Mkenya. Mama ya Junet ni nani? Baba yake ni nani? Amezaliwa wapi? Anatoka wapi? Hatuwezi alau watu kukuja kufanya na Raila Odinga biashara. Huyu Junet sijui hata baba alimtoa wapi. Mimi sijui baba ulitoa wapi Junet. Ni venye Raila Odinga hawezi kuja kwa media kusema Junet ni mbaya, kwa sababu
Wakina Junet Mohamed walikula pesa. Tumefanya vitu hatujamuona. Ndio tunajiuliza, je, ni mbunge ako wapi? Sai Raila akienda kila mahali, Babu Owino wako. Babu anatembea na Raila Odinga kila mahali. Ati tukiongea mbaya Junet analipa kuna watu wameweka analipa pesa. Ati endeni mtutetee bwana. Kama kitu ni mbaya, wacha tunasema ni ikuwe ni mbaya. Hakuna muda asifanye makosa tunaona mtetea. Sasa hii polisi alipigwa. Tunasema polisi alipigwa. So tuacheni kupimwa akili. Kitu kama ni mbaya unasema ni mbaya. William Samoei Ruto ananyanyasa wa Kenya. Ni ukweli ananyanyasa wa Kenya. Sasa tunaona deputy wa William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua. Vitu anaongea afai hata deputy president aongee vitu kama hizi. Yaani bora tu achukue microphone akuje kwa TV. Bora tu aongee. Hata taka kujua anaongea nini. Juzi nimeona Rigathi Gachagua alienda mahali. Na hiyo itafanyika mpaka kwa William Samoei Ruto pia. Juu Wakenya wamechoka. We umekaa mahali una support serikali ya UDA. Kitu ya kwanza, mtoto yako aendi shuleni. Kitu ya pili, hujalipa rent. Ya tatu, unasema William Samoei Ruto amepunguza bei ya mafuta. Na Ruto ni mjanja. Aliongeza bei ya mafuta 10%. Akapunguza 1%. Mwambie mtu aongeze kitu na 10 bob, atoe shilingi moja. Imebaki 9 bob. Naona wewe unapiga kelele ati William Samoei Ruto amepunguza bei ya mafuta. Shame on you. Hata Nuru Okanga mwenye hajasoma anajua tu anajua vizuri. 10 minus 1 ni 9.
80.
Umesikia ni 8. Sio kupenda kwake, ni masomo. Sio kupenda kwa Nuru Okanga, ni masomo. Wewe sikia mtu ako ni yeye amesema sio mimi. Mtu ako form 1 na wanamwambia 10 minus 1 ni 8. Na huyo ndio mtu alipata marks 401. Na unamwambia 10 minus 1 anasema sio 9. Hiyo sio answer. Answer yake ni 8. Walimu wenye nakufundisha kuna kazi. Na tutaongea na Raila Amolo Odinga waongezwe mshahara. Ndio kuna kazi, wanafanya kazi mingi.
Ya mwisho nikimalizia, Oh, sisi kama wafuasi wa baba, sisi wafuasi wa Agwambo, Agwambo serikali, Agwambo kidi kibudi, Agwambo ng'ama tho gwonyre, Agwon mom Agwambo kothe, Agwambo thuon gweno opong' to piele.
Malizia tu.